Radhi, unalo swala? Afadhali. Na hili litakuwa la mwisho, tutakuruhusu baada ya hapo.
Inshallah, swali langu ni kuhusu maisha ya barzakh.
Naam,
Maisha ya barzakh.
maisha ya barzakh. Bismillah. Wewe
Inasemekana kwamba mtu akishakufa, mtu mwema, huwa baada ya kushaulizwa maswali anaambiwa lala kama bwana harusi aliye, na atamshwa siku ya kufufuliwa. Na kuna riwaya nyingine asema watu wema kila Alhamisi waje wanatembelea watu wao. Sasa sijui hapo kuna itilafu hapo inshallah.
sijafahamu hapo, watu wema huja kuwatembelea watu wao.
Nasemekana kila Alhamisi watu wema huwa wanatembelea watu wao nyumbani, yani hivyo. Kuna riwaya kama hiyo, na kuna riwaya yasema mtu akishakufa mtu mwema anaambiwa lala kama bwana harusi afufuliwa siku ya Kiyama.
Naam.
Basi kwa.
Suala lake huyo anauliza maisha ya barzakh, yeye hataki kuyajua ya hapa, hataki kuyajua wao. Maisha ya barzakh, Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Bainahuma barzakhun la yabghiyan, maanake si dunia si akhira. Maisha ya barzakh, barzakh ni maisha baada ya kutolewa roho mwanadamu, ile ndio maisha ya barzakh. Na huwezi kuita maisha ya kaburini, kwa sababu kuna wengine hawazikwi kaburini, kuna wanaokufa, wanaochomeka, kuna wanaozama baharini. Yani barzakh ni maisha baina ya kufa mpaka kufufuliwa, hiyo ndio maisha ya barzakh. Na maisha haya kwenye Qur'ani yameshiria, hadithi zimekuja kuelezea kwamba mwanadamu anapokufa, anapozikwa. Sasa asozikwa, maana kuna watu zingine huja hapo akakuchallenge challenge za kiajabu ajabu, kwamba mtu akifa akizikwa pale kaburini huja malaika wawili, amechoma, malaika watakwenda wapi? Yaani sisi tutazungumza na tabia ya wanadamu. Tabia ya wanadamu si kuchomana, tabia ya wanadamu kufanya nini? Kuzikana. Na dalili hata ule achomao kisha lile hivi kuchukuliwa nani ukafanya nini? Kazikwa. Umenifahamu? Kawaida siku zote yani Mwenyezi Mungu Mtume akizungumza huzungumzia kitu ambacho kwamba ndio mazingira yalivyo. Mtu kuna wanaoliwa na simba, lakini kawaida wanadamu ndio wana simba. Kuna wanaoliwa na ngwena, kuna wanaoumizwa na paka, kuna wanaotafunwa na paka. Si kawaida. Kawaida ni afaye kufanywa nini? Kuzikwa. Ingawa ardhi za wanaoishi ni nyingi kuliko ardhi wanaozikwa. Wewe angalia hili eneo la Mombasa, eneo la Mombasa town, makaburi Kaligoi, makaburi Kikowani, makaburi Kikowani ni zote hizi tatu, Alidina, Ganjoni na kule Kokoni pia kunao Washekhe, Fort Jesus, Sidiria, Safaya, Chupi. Almuhimu ni sehemu lakini ndogo ndogo, lakini angalia sehemu za kujengwa. Hele tujalie, poleni, tukiinuka siku moja sote, Mwenyezi Mungu asemaje? Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin fatara alqauma fiha kaannahum a'jazu nakhlin, maana sara wote wamekufa, zimua tumeinuka siku moja sote Mombasa tumekufa, tutazikwa wapi? Hebu kwetu watu wa Changamwe, watu wa Kisauni wakiingia hiki kisiwa tu zote ustadhi, mbona ututisha? Wewe wajua halikutokea na likitokea si haba kufa kwa pamoja nini harusi. Tujalie tu siku hiyo kukiinukiwa watu wote sote tumefanya nini? Tumekufa. Hakuna mambo mume wangu amekufa.
Nawaambia watu wa Jomvu hawa watakuja wa Jomvu hawa kutoka Jomvu, kutoka Kisauni, kutoka Likoni. Tunakufa sisi mtoto wa Mombasa. Island tu. Wewe ukienda Mombasa, wewe kitu tange. Za Mombasa. Roka huijui. Ha? Tumefahamu? Sasa wakija kweli ni kweli, ni kweli, ni kweli mtu mche Mungu. Itakama kule iliyobakia itatosha sisi. Wallahi, katika kitu ambacho kwamba Waislamu tunakiamini lakini hatutaki kukipangilia ni kufa. Kweli si kweli? Wewe ushawahi kusikia kuna gavana amekuja akanena tunataka tutoe ardhi ya wenye kuzikwa ingawa iwe standby? Hakuna fikiri yao. Hakuna fikiri yao. Ardhi hazitoshi hizi. Hazitoshi. Alhamdulillah, Mungu alitusalimu salama sisi. Wakati wa corona alikuwa hakuna wafao namna hiyo. Lakini kungekuwa kama hufa kama wale wafao huko, kwa siku watu 100 unaposikia mahala pamoja kufa watu 130, siku ya pili kufa watu 5,000. Wange ziko wapi? Mungu pia sengine hakujua kwamba makaburi yetu kule Ulaya, unajua kule Ulaya makaburi ni senti, lakini nafasi ya makaburi nyingi sana, na utalipata kutoka wewe mwenyewe. Mimi nikasema hapa kwenye kilima hapa, sitaki mambo ya maji ya bakia bakia, lakini senti huku kwetu bure, lakini hakuna. Sasa maisha baada ya kuondoka mpaka kufufuliwa, kuhesabiwa, haya maisha huitwa maisha ya nini? Je, haya maisha ni maisha aina gani? Haya maisha kama haya, Mwenyezi Mungu ana hikma nyingi, lakini wajua sisi tunakubaliana leo hakuna kitu muhimu kama advertise, ndio sio? Wakati wewe unataka kusafiri kwenda Dubai, Dubai utashukia hoteli gani? Atlanta. Ukiingia kwenye mtandao ukiangalia ile Atlanta, wataka sasa hivi ile ndege iruke na sasa hivi ifanye nini? Wewe wendao Dubai utashukia wapi? Kuna kihoteli. Wewe ukiingia kwenye website ukiangalia waona swa kunguni na kitanda watembea. Jamani, oh, kila tayari kufika bado, alhamdulillah, ya Rabbi sifiki, ya Rabbi ibadilishe, ya Rabbi kuairi. Yani wewe kusafiri kwenda mahala pabaya, hata ile safari waiona
Nzito.
ha?
Nzito.
Ila sija Kiswahili. Kusafiri kwenda mahala pabaya, hata ile safari utaiona ni mbaya. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Na kusafiri kwenda mahala pazuri, hata ile safari waiona ni nzuri. Sasa Mwenyezi Mungu kusudi ametuwekea hii. Leo utakizia kaburini unaenda kutoka motoni tu. Motoni. Yani na husikiliza. Yani kuoneshwa adhabu ni adhabu na kuoneshwa starehe,
Starehe.
kuoneshwa adhabu. Yani wewe uko romande pale sasa, ukaambiwa ngoja tuweke TV uionyeshe mwanakeo, utafunga macho, una haja kuona, kwa sababu wajua hakuna kuoneshwa pilau wala biriani, ni kuoneshwa singanga tu. Kweli si kweli? Lakini wapewa tikiti yako nini yako bana, kuna safari wende honeymoon, wende hoteli hiyo, nionyeshe bana kidogo, nionyeshe, hebu nipe kionjo, si ndio? Unasemaje? Nipe.
Jioni.
Sasa ile barzakh lengo ni haya, lakini kwamba kuna watu kutoka kule kaburini wakaya majumbani kutembea, mimi sio. Mimi ni iwapo tumetakiwa tuwatembelee watu wa barzakhi ashiyata Alhamisi, alasiri ya Alhamisi, alasiri ya Ijumaa, alasiri ya Jumamosi. Lakini kwa wao huja majumbani, siwezi kukwambia iko, siwezi kukwambia hakuna, kwa sababu sijawahi kuisoma, sijawahi kuisikia, lakini siwezi kuikana, kukanusha kusema hakuna, wala siwezi kuikubali kukwambia iko. Umenifahamu vizuri? Tumefahamiana vizuri? Nafikiri tumelijibu swala lako. Naam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila.
Hii dua ni kwa ajili ya sisi tunaohudhuria na waliokuwa wakihudhuria, yawafikie huko, na wazee wetu wa sisi